Fountain Gate tumerejea nyumbani Babati mara baada ya kucheza mechi zetu mbili ugenini, moja tukipoteza dhidi ya Simba na nyingine tukishinda dhidi ya Namungo. Kikosi kimerejea na kitakuwa kina mapumziko mafupi ya takribani siku 10 hivi kupisha kalenda ya FIFA pamoja na CAF. Baada ya hapo tutarejea kwenye uwanja wa mazoezi kuanza kuzisaka alama tatu, ambapo tarehe 11 tutakutana na Ken Gold hapa, tarehe 15 tutacheza na Dodoma hapa hapa Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo bado wanababati wana nafasi ya kuiona timu yao zaidi ya wiki 3 mpaka 4 kwa kipindi hiki ambacho tutakuwepo hapa. Baada ya mchezo wetu na Namungo, alama tatu zimetupandisha na tumeshika nafasi ya 5 pale, na lengo letu ni kutaka kwenda juu zaidi. Kitu ambacho nawaahidi watu wa Babati, kitu ambacho nawaahidi wa Tanzania, sisi tutaendelea kupanda juu, hatutashuka. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, sisi shabaha yetu ni kuwa mabingwa msimu huu, na inawezekana. Uzuri watu timu yetu wameiona. Mpira ambao tuliupiga Namungo ni mpira mkubwa sana. Mpira ambao tuliupiga dhidi ya Simba pia ni mpira mkubwa sana. Sema kwa bahati mbaya tu dhidi ya Simba, changamoto za vibali zilichangia kupoteza sisi mchezo ule. Lakini kuelekea michezo yote inayofuata, ahadi yetu sisi Fountain Gate, hatutapoteza mchezo wowote, iwe tunacheza Tanzanite kwa raha, iwe tunacheza nje ya Tanzanite kwa raha. Nilishazungumza, timu yetu ni timu bora kuliko timu zote nchi hii.
Kwa majina naitwa Lucas Mondu, ni mkazi wa hapa Babati, lakini pia ni mshabiki wa Fountain Gate FC. Kwa furaha kubwa kabisa niwapongeze Fountain Gate FC, wameanza vizuri msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo wameanza vizuri, tuwapongeze. Tunaamini kabisa timu yetu ya Fountain Gate FC ambapo sasa hivi makao yake makuu yako hapa Babati wataendelea kufanya vizuri.
Godi, nitakupigia simu, utanipa location na kufuata.
Kwa hiyo kongole nyingi tunawapa maua yao kwa kazi kubwa waliofanya uwanjani kwa kushinda goli 2-0 dhidi ya Namungo.
Shika hii hela.
Kazi nzuri. Mwanzo ni mzuri, wameanza mwanzo mzuri, naamini kabisa the way ambapo ligi inakwenda wataendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya. Kwa hiyo nafasi waliokuwa nayo sasa hivi ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyewe wapo nafasi ya 5 sasa hivi. Kwa hivyo ukiona ni nafasi nzuri ambayo wanayo. Kwa hiyo kama wataendelea kufanya vizuri namna hii wata maintain nafasi ya 5, na kama sio ku maintain basi wanaweza wakasogea katika nafasi nyingine, hata nafasi ya 3 na nafasi nyingine kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Baada ya takribani kama wiki 2 hivi, hatimaye Fountain Gate tumerejea nyumbani Babati mara baada ya kucheza mechi zetu mbili ugenini, moja tukipoteza dhidi ya Simba na nyingine tukishinda dhidi ya Namungo. Kikosi kimerejea na kitakuwa kina mapumziko mafupi ya takribani siku 10 hivi kupisha kalenda ya FIFA pamoja na CAF. Baada ya hapo tutarejea kwenye uwanja wa mazoezi kuanza kuzisaka alama tatu, ambapo tarehe 11 tutakutana na Ken Gold hapa, tarehe 15 tutacheza na Dodoma hapa hapa Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo bado wanababati wana nafasi ya kuiona timu yao zaidi ya wiki 3 mpaka 4 kwa kipindi hiki ambacho tutakuwepo hapa. Baada ya mchezo wetu na Namungo, alama tatu zimetupandisha na tumeshika nafasi ya 5 pale, na lengo letu ni kutaka kwenda juu zaidi. Kitu ambacho nawaahidi watu wa Babati, kitu ambacho nawaahidi wa Tanzania, sisi tutaendelea kupanda juu, hatutashuka. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, sisi shabaha yetu ni kuwa mabingwa msimu huu, na inawezekana. Uzuri watu timu yetu wameiona. Mpira ambao tuliupiga Namungo ni mpira mkubwa sana. Mpira ambao tuliupiga dhidi ya Simba pia ni mpira mkubwa sana. Sema kwa bahati mbaya tu dhidi ya Simba, changamoto za vibali zilichangia kupoteza sisi mchezo ule. Lakini kuelekea michezo yote inayofuata, ahadi yetu sisi Fountain Gate, hatutapoteza mchezo wowote, iwe tunacheza Tanzanite kwa raha, iwe tunacheza nje ya Tanzanite kwa raha. Nilishazungumza, timu yetu ni timu bora kuliko timu zote nchi hii.
Kwa majina naitwa Lucas Mondu, ni mkazi wa hapa Babati, lakini pia ni mshabiki wa Fountain Gate FC. Kwa furaha kubwa kabisa niwapongeze Fountain Gate FC, wameanza vizuri msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo wameanza vizuri, tuwapongeze. Tunaamini kabisa timu yetu ya Fountain Gate FC ambapo sasa hivi makao yake makuu yako hapa Babati wataendelea kufanya vizuri.
Godi, nitakupigia simu, utanipa location na kufuata.
Kwa hiyo kongole nyingi tunawapa maua yao kwa kazi kubwa waliofanya uwanjani kwa kushinda goli 2-0 dhidi ya Namungo.
Shika hii hela.
Kazi nzuri. Mwanzo ni mzuri, wameanza mwanzo mzuri, naamini kabisa the way ambapo ligi inakwenda wataendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya. Kwa hiyo nafasi waliokuwa nayo sasa hivi ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyewe wapo nafasi ya 5 sasa hivi. Kwa hivyo ukiona ni nafasi nzuri ambayo wanayo. Kwa hiyo kama wataendelea kufanya vizuri namna hii wata maintain nafasi ya 5, na kama sio ku maintain basi wanaweza wakasogea katika nafasi nyingine, hata nafasi ya 3 na nafasi nyingine kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.